Hilo la kwanza. La pili, kwa sababu wao wameleta hiyo taharuki, tumeona hizi picha na video ambazo na nyinyi pia mmezuia barabara, kwa sababu wakizuia barabara hawazuii wanazuia shughuli nyingi za kitalii za kwenda na kurudi.
WAMETUPIGA MABOMU baada ya kuwa tumefunga barabara, wakatutawanya. Sasa ujumbe wangu kwenu ni kwamba tutakuja Ngorongoro,
Kwa hiyo badala ya kwa ajili ya kesho, na wakati watu wanawasubiri kwamba nyinyi kaeni hapo, mnawaambia kwamba tunawasubiri
lazima tuje Ngorongoro kwa sababu Ngorongoro sio gereza na nyie wakazi wa Ngorongoro sio wafungwa.
lakini japo mnajua kwamba labda
Ngorongoro ni nyumbani kwenu, Ngorongoro ni maeneo yenu.
yani kwamba inawezekana watu lakini kwamba wao wanazuia, zuieni kiaina, subiri hiyo
Nyie ni raia wenye haki ambazo sisi raia wa nchi hii tunazo.
ya kesho, inamaanisha wameshinda. Yaani sisi
Hao wanaotaka kuwaondoeni wanafanya hivyo kwa uharamia tu,
wanaleta kwa kadri sahihi
sio kwa sababu wana sheria, sio kwa sababu wana haki upande wao.
inaonekana.
Kwa hiyo tutakuja, tutapanga siku nyingine, tutakuja Ngorongoro. Kwa sasa msikate tamaa
Kama mnaweza nyinyi mkaendelea kubaki kutoka, hii inaweza ikasaidia kwa sababu
na msikubali kunyamaza. Hamko peke yenu,
Asante sana.
dunia inawafuatilia.
Nyinyi ndio mko kwenye ground, lazima muangalie nini kifanyike na mfanye maamuzi gani. Sisi tunatoa mawazo tu, tumetoa mawazo, lakini haimaanishi kwamba lazima muyafuate.
Wiki iliyopita wabunge wa bunge la Ulaya walikuwa wamepanga kuja kuwaona, kuja kuzungumza na nyie.
Kifanyike. Asante sana.
Serikali imewazuia. Sasa hii kelele inahamia kwenye bunge la Ulaya. Mimi wamenizuia leo, hii kelele hawataizima, itakuwa kubwa zaidi. Na waombeni msimame imara. Hakuna kwenda Msovera, Msovera sijui Msomera, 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 Handeni na Ngorongoro, wapi na wapi. Hakuna kwenda Msomera, na kelele ikiwa kubwa hakuna mtu atawaondoa Ngorongoro. Huyu mama ambaye ana njama za kuwaondoeni Ngorongoro atashindwa, na hao wanaowateseni watashindwa, watashindwa. Kwa hiyo naombeni muendelee kuwa imara. Ninafahamu vitisho ni vingi sana. Nafahamu wanatumia kila njia kuwatisha na kuwaumizeni. Lengo lao ni mkate tamaa, muondoke kwenye nchi yenu. Msiondoke. Nawashukuruni sana. Ujumbe wangu kwenu ni huo, hamko peke yenu. Msikubali kunyamazishwa, msikubali kuondolewa kwenye ardhi ya babu na babu zenu. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawapata. Ndio.